Mtania razi sana zaidi ya sana, lakini kuna vitu viwili tofauti yani. Kuna kitu hujui lakini pia hutaki kujua yani. Alafu kuna kitu hujui lakini ukataka kujua yani. Ni vitu viwili tofauti. Sasa yule mjinga ni yule kuwa hajui na hataki kujua. Afadhali ya huyo ambaye hajui lakini akataka kujua, atapata matusi, kejeli, dharau, lakini ni kuwa hajui lakini anataka kujua yani. Anamaanisha hivi, kwa kweli tuko karne nzito sana, tuko karne nzito sana yani. Unakuta yani usherati umeenea yani. Unakuta yani maji ya kunywa anaweza kukosekana, lakini damu za kafara zikaenea kwenye ardhi yani. Unakuta mwanaume anavaa marinda, unakuta mwanaume huyo amepewa nafsi ya kiume, lakini anaenda kuingiliwa kinyume na maumbile. Unakuta mtoto wa kike yani ana nafsi lakini anaingiliwa mbele na nyuma yani. Unakuta uzinifu, usherati, kafara zimeenea yani. Unakuta yani, mtania razi sana, mtania razi sana, lakini tuko karne nzito sana yani. Lakini nawakumbusha kitu kimoja yani. Jopo la janaba la uzinifu haliondoki. Jopo la janaba la uzinifu haliondoki, hata ukaolewa, hata ukaoa, jopo la janaba la uzinifu haliogeki, na jopo la janaba la uzinifu ni nuksi. Kwa hivyo yani, afadhali mtu kuacha upuzi huu, afadhali kama haujaolewa olewa, kama haujaoa oa, uivunje nguvu hii jopo la janaba liko kwa kizinizini, uvunje nguvu kidogo kwa sababu ya ndoa. Lakini ukisema kuwa ati umezini alafu unaenda kuoga, jua wewe unatembea na nuksi tu. Ni kuwa maisha yani, ni kuwa maisha unatembea nao, lakini nuksi tupu. Haswa mtu kama huyo yani, sijitakasi mimi, sijitakasi kuwa hadi sijapitia maisha, nishapitia. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu yani imefikia hatua yani naitwa baba kupitia ndoa ya halali, mtoto wangu wa halali. Kwa hivyo inafikia wakati kuwa yani wewe umezini, alafu ukasema unaenda kuoga janaba. Kumbuka jopo la janaba la uzinifu ni nuksi, jambo la kwanza, alafu haliogeki, linabakia milele kwenye mwili wako. Najua sitoeleka ninachokimaanisha. Kwa kifupi yani, usherati ndio unafanya maisha ya watu wengine yawe magumu. Unakuta karne yetu, unakuta mtoto wa kiume anavaa marinda. Afadhali mwanamke avae nguo za kiume kuliko mwanaume avae nguo za kike. Yaani unakuta mtoto wa kiume anavaa marinda. Unakuta mtoto wa kiume anaenda kuingiliwa kinyume na maumbile na amepewa nafsi ya kwenda kumliza mwanamke. Unakuta mtoto wa kike naye anaingiliwa mbele na nyuma. Unakuta ni maji sometimes ya kunywa hamna, lakini damu za kafara zimeenea. Unakuta ni riziki za watu wengine zinachelewa kufika kwa sababu watu wengine wanachangia. Cha msingi yani unafikia wakati unasema basi tosha bana. Sasa wewe umefanya maisha yako yote hayo hivyo, umepata faida gani? Mtania razi sana. Mtania razi sana. Lakini unakuta yani maisha yanakuwa magumu kupitia mtu mwingine yani. Na pia tukisema tunyamaze sio suluhu yani. Afadhali ni mtu aongee yani kuliko kunyamaza ni kabisa yani. Utakayeumia ni wewe zaidi ambao umenyamaza yani. Kwa sababu unakuta sio eti mimi najitakasa kuweza, kwa mimi mwenyewe pia nina nuksi zangu yani. Ndio maisha labda yananilemea yani. Lakini upande mwingine yani unakuta huu mwanaume anavaa marinda kwa nini? Afadhali mwanamke avae nguo za kiume kuliko mwanaume avae nguo za kike. Unakuta yani mwanamke anaingiliwa kinyume na maumbile yani. Unakuta ni maisha yani yamekuwa magumu. Na ni kitu gani maisha ya magumu? Utakuta mtu anajituma yani angalau ajitosheleza, ajizibezibe viraka, lakini maisha magumu hayatoshelei yani hayafikii yani. Lakini unakuta kumbe mtu tu anakazia yani. Riziki zinachelewa kuja yani. Mwenyezi Mungu alikuwa akuteremshe riziki, lakini kumbe jirani yako hapa anafanya usherati yani. Kwa hivyo bana, tuko karne nzito sana. Najua sitoeleka ninachokimaanisha, lakini yani afadhali mtu anasema basi bana, ushaingiliwa kinyume na maumbile miaka yote hiyo, unasema basi bana, unatubia yani. Maisha yenyewe mafupi ya kidunia haya. Unafanya uzinifu. Kwa nini kuliko kufanya uzinifu, kwa nini usiolewe ama ukaoa?
Wewe wazini hadi ukija kuingia kwenye ndoa umechoka, unampa makombo aliokuoa alostarehe kidude chako hicho, ni mtu ambaye hatari kwa anania naye kukuoa. Munaozeshwa nje yani, lakini mkiingia kwenye maisha ambayo ni akheri munakuwa ng'ang'a ng'ang'a yani. Sijitakasi wala sijiweki katika fungu kuwa mimi mtakatifu sana, hapana, nina yangu kibao lakini nyamaze yani. Nina yangu kibao lakini nyamaze yani. Kwa hivyo maisha yanapokuwa magumu ni kuwa yani jirani yako ndo anakazia maisha ya magumu, kando na mambo ya nguvu za giza yani. Unakuta unaweza kujituma yani. Unakuta mtu yani anaweza kuja kutaka msaada kwako na kweli ukamsaidia bana. Lakini mara ya pili akaja tena ukampa dharura bana, kidogo mimi nashiki. Mtu huyo huyo aliyomsaidia mwanzo anaenda kukuporomosha kwa waganga huko, kisa umemnyima mara pili yani. Unakuta mtu yani humjui hakujui, lakini anasema huyu nitaka niporomoshe huyu. Niwakumbushe kitu kimoja tu. Ikiwa wewe yani una tabia kutumia nguvu za giza hizi, irizi zina nguvu, zina mwisho. Ujua yule ambaye ametunu riziki anayetoa Mwenyezi Mungu yani. Sasa wewe unamwona mwenzako ametunukiwa kidogo, unamtilia jicho la husda, unamwendea mbio kwa waganga poromokewe. Ni kweli riziki zako zitafanya kazi, na sio ati kufanya kazi ni kuwa Mwenyezi Mungu anakuangalia tu. Anataka kukupa nguvu kwa ushenzi wako unaofanya, alafu mwisho aje kupiga na bumbuazi. Yule unamporomosha na kweli ukamwona anaporomoka yani. Ipo siku atakuja kunawiri yani. Sasa hapo anapokuwa kunawiri Mwenyezi Mungu sasa anakuonesha sasa kuwa riziki anayetoa ni yeye. Sasa wewe wakati sasa ulikuwa unamporomosha kifuraya, sasa wakati sasa Mwenyezi Mungu ashamnawirisha yani, ndio sasa unatapatapa yani. Unafanya kila mbinu yani, unataka kumrudisha tena chini, unakuta noma bila bila yani. Sasa ndio wewe sasa mateso na kufa na gundu lako unaenda ni kitu ambacho unawacha. Ukimwona mwenzako ameneemeshwa, unamuomba Mwenyezi Mungu na akunemeshe yule azidishiwe, na wewe pia yani akupe kipato chako yani. Lakini kumwona mwenzako ameneemeshwa ukamweka jicho la usda ukamwendea mbio kwa waganga aporomokewe, we mwenyewe una shida, ni nani atamsaidia mwenzake? Cha msingi muona mwenzako ameneemeshwa ni kumwombea dua, maana Mwenyezi Mungu mzidishie na mimi nipe na changu cha kurizika chenye baraka na kheri. Lakini wewe muona mwenzako ameneemeshwa unamtilia jicho la husda, gundu, amwekea chuki. Mtoaji riziki Mwenyezi Mungu, wote azuru kwa waganga umalize visigino. Na kweli labda ufaulu ukute mwenzako analoneemeshwa akarudi chini kimaisha, utafurahi yani. Baadaye kumbe unapigwa na kitu ni kizito yani. Mwenyezi Mungu anataka kuonesha kuwa yeye ndo mtoaji riziki. Ikiwa utaenda kumporomosha mwenzako kwa nguvu za giza yani, ni kweli uweza ukafaulu yani, lakini riziki zina mwisho. Na sio eti unamporomosha mwenzako kwa nguvu za giza, Mwenyezi Mungu anakuangalia tu, anakupa nafasi ufanye hivyo upuzi upuzi wako, na kweli akuoneshe kuwa kweli hii kitu inafai. Ndio uzidi kuzuru kwa waganga, maisha yako yote kwa waganga, ufe. Hata kuna siku unaweza ukafa njiani kwa elekea kwa waganga kutaka kumdhuru mwenzako, ndio roho ikatike, unakufa ni na gundu lako. Sasa unapomwendea mwenzako mabaya, Mwenyezi Mungu anaweza kukubalia kweli mabaya yako, ukamwombea kweli, ukamwona mtu anadidimia yani, lakini baadaye anakuja kupiga tatu bila yani. Unakuta yule uliyomwombea mabaya au kumwendea kwa waganga anakuja kuneemeshwa, na neemesho hilo yani halina mwisho yani, neemesho hilo ndio basi yani, kwa sasa yuaneemeshwa. Hata ukafanya nini yani huwezi kumporomosha, sababu Mwenyezi Mungu alikuwa anataka kuonyesha wewe kuwa hicho kitu unachokifanya kinaweza, lakini kina mwisho, ni kuwa uache. Sasa wewe wakati ushamporomosha ulikuwa unacheka, unamwona nimefaulu kumporomosha kwa nguvu za giza. Baadaye unakuta anakuja kupata neema automatic yani. Unapigwa na bumbuazi. Hilo bumbuazi lenyewe linaweza likakuchizisha. Na ukichizika katika njia hiyo yani wewe ndio hivyo. Sio ati uchizi yani ni uchizi wa kujitakia tena wa kufuru yani. Maana ile neema inapomjia yule uliyotaka poromoke, unapigwa na bumbuazi yani. Unashikwa na maradhi ya kibumbuazi yani. Ndio pale sasa wazidi kwenda kutaka kumporomosha, kumbe Mwenyezi Mungu ashamnemesha yani, ndio imetoka hiyo. Sasa wewe kiguna njia kwa ganga atakuporomosha, ndio wazidi umeona wazidi kustaya. Ndio baadaye unakufa kwenye uzezeta.
Kwenye kufuru, unakufa kwenye ushirikina. Unapomuona mwenzako na neema, muombe Mwenyezi Mungu amzidishie na amjalie cha kheri na baraka. Na wewe ambaye huna, Mwenyezi Mungu akupe chako cha kheri na hakuna kitu kizuri kama cha baraka, hata kama ni kichache. Wewe ukawa na vitu vingi lakini havina baraka. Bora zaidi ni kichache lakini chenye baraka, ukarizika. Mtania razi sana, mtania razi sana, lakini karne yetu nzito sana hii. Karne yetu nzito sana hii. Tuko karne nzito sana. Unaweza kujituma ili angalau utimize vindoto vyako, ujizibe zibe viraka, lakini kuna mjinga fulani anakwenda kwa waganga, hataki upate. Unakuta ni riziki zinachelewa kuja kutufikia, kumbe jirani tu hapo. Mwanaume anavaa marinda, mwanaume anaingilia kinyume na maumbile, watu wanazina, ni usherati yani. Unakuta ni mitihani, sio ati twajitakasa, lakini hata kama tunao makosa tunyamaze. Ni kuwa kuongea kwangu huku ni kuwa najihusia mwenyewe pia. Najihusia nafsi yangu na nahusieni. Sio ati naongea mimi mtakatifu sana, hapana. Na yangu kibao, dhambi kibao. Sasa kwa kuwa nina dhambi na nina yangu makosa, nyamaze tu. Nyamaze. Lazima niongee yani, kabisa najihusia yani. Lakini tuacheni upuzi jamaa. Maisha yenyewe mafupi ya kidunia haya. Maisha yenyewe mafupi ya kesho tu yani. Leo aitwa jina fulani, kesho naitwa marehemu yani. Hivi mfano uje uondoke dunia hii yani, bado una mambo ya usherati usherati yani. Utaondoka hali gani yani? Inafikia wakati unasema basi yani, acha niangalie mambo mengine yani. Miaka yote nimefanya mambo haya, lakini sasa mnasema basi yani. Alamsiki.